Kujibiwa kwa sababu issue kwa TFF. Kwa hiyo mchezaji kuna eneo pia amehusika kwenye kuleta hiyo contradiction. Ilikuwa simple. Mimi Abisai Kasuga mwajiri wangu, nimepeleka barua ya kutaka kusitisha mkataba na Kasuga. Ikiwa kwenye shirikisho hatujapata mwafaka, mimi nasajili timu nyingine. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo Kasuga yeye anakuja lazima ashangae, mbona Abisai kaenda Kampista FC? Tuko TFF tunataka tusitishe hii contract.
Oh yeah.
Huenda aende huko sasa kitaratibu.
Okay.
Imekuwaje? Eneo la mchezaji moja. Pili, Simba tayari una doa la Singano, issue ya Azam. Tayari uliona kesi na Hassan, na Yanga na Hassan kesi. Ulishaona ya Pius Buswita na Yanga.
Oh yeah. Yeah.
Haitoshi, umeshaona ya Morrison ambayo yanakunyima usingizi hapo kasi. Kama bado haitoshi, la chini chini ambayo hatuzungumzi kwa sababu hatujajua limeishia wapi, la Ishidha Ramadhani Kichuya na klabu yake ya Misri. Hayo ni matukio mengi ndani, mengine yanafuatana ndani ya muda mfupi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama klabu ambayo imetuaminisha imehama kwenye mfumo wa uendeshaji wa mabadiliko ya klabu kwenye system za uweledi zaidi, tulikuwa tusingetegemea kuyasikia haya.
Sure.
Sijui ushanielewa. Sasa yawezekana kuna ule umwamba kwenye umafia wa usajili kwamba tulimaliza hili jina liende CAF, huku tutamaliza tuachie sisi. Huwezi jua, huenda haya ni mambo ya kufikiri pembeni. Kwa yote ni dilema ambayo inatokea kwa mtu yule yule ambayo inazua mashaka.
Oh yeah.
Sasa mwendelezo wa haya matukio yanakuja kutuambia kwamba huenda tunahama kwenye baadhi ya matukio, ila au watu wanasema unaweza ukabadilisha rangi nyumba, lakini uchakavu uko vile vile.
Oh yeah. Ah, yuko vile vile.
Unaweza ukaoga ukawa msafi ila moyo wako ni kampista, wewe mtu wa kukunja tu. Au sio, unaelewa? Au Kasuga anaweza akapiga pamba nyeupe kama leo alivyovaa, kumbe ndani ya kolo tu. Sio, unanielewa?
Kama majani.
Omari Majani anaweza akavaa hiyo.